Jamani, safi ni aje?
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Nitegemea wewe ndo ungeanza na ile Lukawise.
Luka, bwana.
Ah, mambo hubadilika.
Na hizo rangi za mapenzi alizozivaa leo. Nikianza na Lukawise.
Yaani Yanga TP Mazembe.
Yani Yanga. Lukamba, karibu sana.
Asante sana.
Naamini sio muda sana tulionana kwenye FNL, ulikuja na kazi. Sasa hivi umekuja na kazi nyingine back to back naiona, eh?
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakusukuma au hela umeshaanza kuziona kwenye muziki?
Yeah, yes. Hela kwenye mziki of course hela ipo. Asikudanganye mtu wala asikuvunjie mtu moyo kwamba wewe bwana mziki hauna hela, mziki una hela. Mziki una hela sana ndugu yangu. Yaani nipo sana wazee, yani hapa mwambie siondoki, nipo.
Hasa Lukamba wenyewe tukuoni ukifanya shows, streaming huko pia na zenyewe sio sana, kwa sababu ngoma, kwa sababu naamini faida unaiona pale ukiwa na kitu kikubwa sana. Kama una album ama una ngoma zaidi ya 24 ndio unaona kwamba okay, football inaingia. Wewe hiyo hela wewe unaiona vipi?
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja, nikufundishe kitu. Unajua watu wengi sana wanapenda mafanikio ya haraka haraka sana bila kutengeneza mizizi. Kila kitu chochote ambacho unakianzisha huwezi kuanza nacho tu hapo hapo umepiga hela.
Yes.
Umeelewa? So you have to focus, tia nguvu kwenye kitu ambacho unakifanya. Umeelewa? Management yangu mimi ina akili sana. So mimi kwa sasa hivi nimetulia kwanza, sifanyi show. Yaani naandaa vitu, naweka mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe.
Ndio.
Afu kuna sehemu sasa nitaambia sasa wanangu, hapa mimi nafanya.
Ndio.
Afu ndo mtaona sasa hela inaingiaje.
Bwana, kuna story moja uwaga Lesa naisikiaga sana ya Lukamba pamoja na Lavalava.
Ndio. Lava Lava na Lukamba.
Nishaambiwa kwamba ile ngoma ya Je Utanipenda cover alishuti Lukamba.
Okay.
Hivi ni kweli? Na ile ndasikia ndo iliwachukua ile ndo mkaendaga Wasafi, au ni story ya uongo?
Kitambo sana. Kweli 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 kabisa. Na hata ukiangalia sasa story ya uongo inaweza vipi wakati unaona kabisa pale ukiangalia kipindi hicho najiita director GFX Lukamba pale kwenye ukiplay ile video iko pale. Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi, kitambo sana, ambapo gharama yake ilikuwa kama 2500 sijui.
Ulishuti kwa 2500.
Maji tu mwanangu, tukachukua maji na miogo nini tukaenda. Sisi watu wavumilivu, watu wa kupambana baba.
Ndio.
Sure. Kipindi hiko wewe ulikuwa bado hujaanza kuimba.
Nilikuwa naimba kipindi hicho najiita Ash B, Ash Bomba, Ash whatever man, Ash Biscuit.
Okay.
Haikuwashtua watu ambavyo yani familia washikaji zako pale usafiri
Mimi wanangu kitambo kitambo wananijua. Unajua mimi watu wamenijua kipindi ambacho mimi niko kwa Diamond. Ndio watu wamenijua.
Okay.
Wamenijua kama mpiga picha, lakini mimi hustle za zamani nilikuwa nazo. So okay sawa, let's say umenijua 2016. Si ndio? Mimi nimetoka, nimeingia Wasafi 2016 mpaka 18 ndo nimeanza kujulikana. Sasa wewe kuanzia 2015, 16, 17, 10, 11, 12, wewe unajua mimi nilikuwa wapi?
hapo.
Au nilikuwa nafanya kitu gani? So wanaonijua back days wanajua kabisa kwamba Lukawise ni mtu fulani. Kwa hiyo sasa hivi wananiona kabisa, wanajua maana huyu anafanya kitu chake ambacho alikuwa anakifanyaga way back.
Anakifanya way back.